Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashhum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Tunaondokea kwenye aya nambari 172, aya nambari 173. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum. Bado wanasifiwa wale waumini ambao Allah amesema hapotezi ujira wa amali zao. Alladhina ni wale waumini ambao qala lahumun nasu, waliambiwa na watu, inna an-nasa qad jama'u lakum, watu wamekukusanyikieni, wameorodhesha nguvu mpya, kuna kundi kubwa la askari mbele yenu na liko vizuri. Fakhshawhum, waogopeni, zikingeni nafsi zenu na shari yao, msende. Yani hawa askari wa Mtume wamekumbana na watu wanaowatetea washirikina huko njiani, wakawatisha kwa maneno, lakini maneno walioambiwa waumini, fazadahum imana, yaliwazidishia imani yao kwa Mola wao, hawakuogopa kama ilivyotarajiwa. Waqalu, badala ya kuogopa walisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah anatutosha na ni wakili bora kuliko yoyote, tunamtegemea yeye. Fanqalabu bini'mati min Allahi wa fadlin, wakarudi wakiwa na neema ya Allah na fadhila za Allah. Lam yamsashum su'un, hawakupatwa na baya lolote. Yani huko walikokwenda hakukuwa na vita, hawakuwakuta hao mahasimu zao, kwa hiyo wamerudi salama. Wattabau ridwan Allah, na wakapata radhi ya Allah, Allah karidhika nao. Wallahu dhu fadlin azim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Innama dhalikumu shaitanu, hichi kilichotokea, hawa wamepewa agizo na Mtume wasonge mbele, wakasonga mbele. Walikosonga mbele wamekutana na watu wanawapa maneno ya kitisho, mbele siku nzuri hakuendeki, rudini. Lakini hawakuogopa, hawakutishika. Allah anawaambia vitu kama hivi vikiwatokezea, umeazimia kufanya jambo la kheri, lakini akakutokea mtu akakupa maneno ya kuvunja moyo, ili ile kheri usifanye. Sasa hichi kilichotokea, innama dhalikum shaitanu, yule ni shaitani katumia wafuasi wake wa kurejesheni nyuma. Innama dhalikumu shaitanu, kile mlichokiona yule ni shaitani. Yukhawifu awliyaahu, anawatisha wafuasi wake wale wanaokuwa siku zote wako rahisi kumfuata. Fala takhafuhum, kwa hiyo msiwaogope wafuasi wa shaitani, auliya shaitani. Wakhafuni, Siku zote niogopeni mimi, wa kuogopewa siku zote ni Allah, sio watu wala shaitani ambaye huwa anawatumia wafuasi wake katika watu. Fala takhafuhum, musiwaogope, wakhafuni, na muniogope mimi Mola wenu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini kweli. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Waumini ni wale ambao waliambiwa na watu njiani, jamaa wamekusanyika wengi kwa ajili yenu na wamejiandaa vizuri kwa mapigano. Fakhshawhum, kwa hivyo waogopeni, msende. Maneno hayo hayakuwashtua. Fazadahum imana, lakini badala yake hayo maneno yaliwazidishia imani. Imani yao kwa Allah ilizidi. Alladhina, hawa ni watu ambao ni waumini ambao arjafa lahumul murjifun, walitishwa na watishaji. Kuna watu walitumia maneno ya vitisho ili kuwaogopesha watu hao. Min ansari almushrikin, ni katika watetezi wa washirikina, wasaidizi wao. Faqalu lahum, hawa watetezi wa washirikina wakawaambia wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna quraishan qad jama'at lakum jumu'an la tuhsa, ndugu zetu tunakuoneni huruma, kumnakokwenda Makureshi wamekusanya majeshi idadi yake haijulikani, na nyinyi mko wachache dhaifu, mshapigika. Fakhafu ala anfusikum, tunakunasihini ziogopeni nafsi zenu, mkikutana nao huko hamtorudi, hamuwawezi. Fama zadahum hadha takhwifa, ukhofishaji huu haukuwazidishia chochote katika nafsi zao, illa imanan, isipokuwa imani yao kwa Allah ilizidi. Hawakushtuka wakasema sasa tujipangeje, tupeleke taarifa labda kwa Mtume, tumtake ushauri mwingine. Haya maneno walioambiwa njiani hayakuwatisha. Imani yao kwa Allah ilizidi. Athari ya kuwa imani yao kwa Allah imezidi, waqalu, wakasema maneno mazuri tu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sisi tunakwenda, Allah anatosha kuwa msimamizi wetu na ndiye wakili bora wa kutegemewa, tunamtegemea yeye Allah. Kwa hiyo hawakurudi nyuma, walisonga mbele. Yani qalu almu'minun, qala almu'minuna, walisema waumini, Allahu kafina, Allah anatutosha kuwa msimamizi wetu, wa hafidhuna, na Allah ndiye atakayetulinda na kutuhifadhi, wa mutawalli amrana, na Allah ndiye atakayesimamia jambo letu, wa ni'mal malja'u wan nasir, na Allah ndiye anayetegemewa, ndiye bora wa kutegemewa na ndiye anayetoa nusra. Tuko chini yake, atatuangalia, atatulinda. Ni'mal malja'u wan nasiru liman tawakkala alayhi jalla wa ala. Allah ni mtetezi bora na ndiye anayetoa nusra kwa wanaomtegemea. Walitishwa, lakini wakasema maneno hayo na wakasonga mbele. Fanqalabu bini'mati min Allahi wa fadlin, wakarudi wakiwa na neema ya Allah na fadhila za Allah. Neema na fadhila za Allah wakanufaika nazo. Yani rajau, walirudi baada ya ukomo wa safari yao na kutimiza lengo la safari yao ile. Walirudi bini'mati salamati, wakiwa na neema ya amani. Njiani hawakukutana na shari nyingine yoyote.
Wa fadli aljazai wa thawabi, na fadhila za Allah kwamba amewalipa thawabu na malipo yaliyokuwa makubwa. Ni wateule wachache katika wengi. Lam yamsasuhum suun, safari yao hii ya pili baada ya kumaliza vita vya Uhudi, njiani hawakupatwa na baya lolote, hawakukutana na upinzani wowote, wala hawakupigana tena. Lakini lengo ni kuwarejesha nyuma wale maadui zao wasije wakafikiria kurudi, na kweli walikimbia, hawakurudi tena. Allah akawapa neema na fadhila zake na wakarudi salama. Lam yanalhum makruhum au adha, hawakupata jambo lolote lile baya njiani au maudhi ya aina yoyote, wameenda na wakarudi salama. Wattabau ridwan Allah, pamoja na yote wakafuatwa na ridhaa za Allah, wakapata radhi za Allah. Yani nalu ridwan Allahi, walipata radhi ya Allah, Allah aliridhishwa nao. Alladhi, hiyo ridhaa ya Allah ni kitu ambacho huwa sabilu saadati fi daraini, kupata radhi ya Allah ndiyo njia ya mafanikio ya dunia na akhera. Ili uwe mtu wa kheri mwema, basi uwe Allah duniani kwako kakuridhia, na akhera utakapoenda iwe kakuridhia. Wallahu dhu fadlin azim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa kwa viumbe wake waumini. Wallahu dhu ihsanin azimin ala alibadi, Allah ni mwenye ihsani kubwa kwa waja wake. Innama dhalikum shaitanu yukhawifu awliyaahu, hakika huyo muliyekutana naye ni shaitani, na hicho walichokufikishieni ni kukutieni woga. Alijaribu kama mna wafuasi wake kwenye kundi lenu, awatie woga, wadhoofishe nguvu yenu, mufeli kwa mara nyingine. Kwa hiyo shaitan yukhawifu awliyaahu, shaitani anawatia hofu wanaomfuata wafuasi wake, kama Allah alivyosema katika sura ya 16, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Ewe muumini, unapotaka kusoma Qur'ani, kabla ya kusoma lete a'udhu billahi minash shaitani rajim. Taka ulinzi kwa Allah akulinde na shaitani aliyebaidishwa na rehma zake. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, hakuna yoyote katika binadamu anayemuweza shaitani. Anayemuweza shaitani pekee ni Rahmani, Mola wake aliyemuumba na ndiye Mola wenu. Huyu shaitani kama mtataka ulinzi kwa Rahmani Mola wenu, hana nguvu yoyote. Innahu, hakika yake shaitani, laisa lahu sultanun, hana nguvu yoyote ya kufanya lake likawa. Ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa watu ambao wana imani thabiti na mambo yao wanamtegemea Allah. Kwa hiyo mtegemeeni Allah, mtake kwake ulinzi, atakulindeni na shari ya kiumbe huyu. Innama sultanuhu, hakika nguvu ya sheitani, kama mtaka kufahamu vipi sheitani anafanikiwa, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mu'minun, nguvu ya shaitani iko kwa wale wanaomtawalisha, wale waliomkubali. Ukimkubali hapo atakuwa na nguvu kwako, na wale ambao shaitani wanamuamini. Kwa hiyo waumini wa shaitani na wale waliomtawalisha shaitani wakampa nyoyo zao, hawa ndo wanaowaweza. Wale wanaoelekea kwa Allah Rahmani, shaitani hawawezi. Kwa hiyo mkitaka salama yenu na shaitani, mumtegemee Rahmani peke yake, ndo anayemweza shaitani.
Sababu shaitani ni makhluk, kiumbe. Nyinyi mkimtegemea muumba, hakuna chochote kiumbe anaweza akafanya dhidi ya muumba. Kwa hiyo hawa walikuwa wana imani ya hali ya juu, kama tulivyoambiwa, fasadahum imana. Maneno ya kitisho ya shaitani yaliwazidishia imani yao kwa Allah. Na halafu wakasema maneno mazuri, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Walitegemea kwa Allah moja kwa moja. Kwa hiyo hapa shaitani hakuwa na nguvu yoyote. Wakaenda safari yao salama, hawakukutana na maudhi yoyote, na wakarudi wakiwa wana radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama dhalikumu shaitanu yukhawifu awliyaahu, hakika muliyekutana naye huko njiani ni shaitani. Alijaribu kuwahofisha wale wafuasi wake ambao mara zote wanamfuata. Ana jini yule mmoja rubamba, mmoja subiani, mmoja nani, mtu anaamini hawezekani. Yani imani yake yote shetani ana nguvu, hawezekani. Yuko anayemuweza shetani ni yule aliyemuumba. Kwa hiyo waumini wanaambiwa wategemee kwa Allah, kwa sababu wanaotegemea kwa Allah hawawezekani na shetani. Innama dhalikumul qail, wanaambiwa wale waumini, hakika yule aliyekuja kukwambieni maneno. Huko kuna kundi kubwa la jamaa wamejikusanya, wako vizuri na silaha, nguvu mpya hiyo bado imeagiziwa, hawajachoka, rudini. Wanajua nini mtakachokipata mkenda, kwa hiyo mkirudi mtakikosa. Innama dhalikumul qail, hakikisheni nyinyi waumini, yule mliyekutana naye msemaji aliyesema inna nnasa qad jama'u lakum, hakika uko mbele jamaa wamejikusanya kwa ajili yenu, wako vizuri. Biqasdi tathbiti alazaim, alikusudia kukuvunjeni moyo na kukurejesheni nyuma kwenye dhamira zenu, lile mliloazimia msilifanye. Kwa hiyo maneno yale, huwa shaitanu, yule ni shaitani. Maana shaitani hupatikana kwa binadamu na majini. Shaitani huwa ni khabithi, kiumbe mkorofi tu. Shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini wana aina ya mawasiliano, wanapeana maagizo ya kauli za udanganyifu. Kwa hiyo binadamu wako shetani na majini wako shetani. Kwa hiyo mliyekutana naye yule ni shaitani, alitaka akuvunjeni moyo, akutoeni kwenye ile dhamira yenu mlokusudia. Yukhawifukum awliyaahu, yule ni sheitani, alikuwa anakuogopesheni muwaogope wale wafuasi wake kule. Huko kuna balau, msende. Wale washirikina ndo wafuasi wa shaitani, na nyinyi wanakujueni kwamba mko vizuri mbele ya Mola wenu. Kwa hiyo alitaka ili wale kule wapate salama, wakutisheni nyinyi mrudi nyuma, na mngerudi nyuma ingelikuwa ni kosa vile vile, mngekosea, mngepoteza points. Kwa hiyo alikuwa anakuogopesheni kwa kuwalinda wale wafuasi wake kule. Wahumul kufaru, na wafuasi wa sheitani ni wale makafiri. Liturhibuhum, lengo lake alikuwa muwaogope. Na ukimuogopa mtu anajua huyu ananiogopa, tayari umeshampa yeye power, wewe umejidhalilisha. Kama kuna mapambano, kabla ya mapambano ukamuona mwenzako hasimu wako, ukasema huyu simuwezi, ushapigwa kabla hujapigana. Lakini tengeneza mazingira yeye ndo aseme huyu sijui kama nitamuweza, itakuwa una nafasi ya kushinda. Kwa hiyo alitaka akutieni woga tu.
Murudi nyuma, na mngerudi nyuma ingekuwa mmewapa nguvu wale maadui zenu. Lile walilolipanga wangeweza kulitekeleza kweli. Wakasema washaogopa, washarudi, sasa turudi tukavamie mpaka mjini kwao. Fala takhafuhum, ikitokezea kesi kama hii ya hawa mashaitani, nyinyi msiwe na woga, msiwaogope. Allah anawaambia waumini, fala takhafuhum, msiwaogope mashaitani na wafuasi wao. Wakhafuni, siku zote kama ni waumini kuweni mnaniogopa mimi tu, mimi ndo wa kuogopewa. In kuntum mu'minin, kama ni waumini kweli. Kama ni waumini kweli, muumini hamuogopi yoyote zaidi ya Mola wake, ndo anaweza kumwadhibu na kumfanyia lolote. Kwa hiyo tambueni, kesi kama hizi zikitokezea, haya huwa ni mambo ya shaitani, anawatetea wafuasi wake, na kama kwenye kundi lenu wamo, anataka awatie woga, waanze kukufanyieni vitimbi. Fala takhafuhum, kwa hiyo msiwaogope, msiwaogope mashaitani na wafuasi wao. Wakhafuni, na siku zote niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, kama ni waumini kweli. Yani fala takhafuhum wala tarhabuhum, msiwaogope, msiwe na hofu nao wala msiingie woga mbele yao. Fa inni mutakafilun lakum, mimi nina dhamana ya ulinzi kwenu, nitakulindeni mimi Mola wenu ninakulindeni. Binasri alaihim, nitakupeni nusra dhidi yao. Walakin khafu in kuntum mu'minina haqqan an ta'sau amri, lakini ikiwa nyinyi ni waumini kweli, ogopeni siku zote kuasi amri yangu. Ndio hiyo wakhafuni, ogopeni kunikera mimi, nimekwambieni jambo alafu mkaniudhi. Khafu, ogopeni, in kuntum mu'minina haqqan, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Kama ni waumini wa kweli, ogopeni nini? Antasau amri, kuasi amri zangu, fatahliku, mtaangamia. Shaitani hawezi kukuangamizeni, lakini Mola wenu ndo mwenye uwezo wa kukuangamizeni. Walmuradu bishaitani, makusudio ya hili neno shaitani aliyetajwa hapa, Nuaim ibn Mas'ud al-Ashja'i, ni mtu binadamu, wanamjua huyo aliyekutana naye. Huyu bwana jina lake alikuwa anaitwa Nuaim ibn Mas'ud al-Ashja'i, ndo kakutana nao, labda katumwa huko. Vipi, tunasikia jamaa wanakuja? Ndio wanakuja. Basi nenda fanya resistance kidogo, wazuie. Akaja akawaambia hivyo. Hapo kuna askari wapya wengi, hata idadi yake mimi siwajui, msende, zioneeni huruma nafsi zenu. Alladhi, huyu ni mtu ambaye arsalahu Abu Sufyana, Abu Sufiani ambaye ndo kamanda in chief wa jeshi la washirikina, ndiye aliyemtuma huyu. Abu Sufiani ndo kiongozi wa jeshi. Vita vya Badri kaongoza Abu Sufiani, vita hivi vya Uhudi kaongoza Abu Sufiani, na hiyo kutoka Uhudi wanarudi, yeye ndo kiongozi mpaka hapo. Kwa hiyo yeye ndo kamtuma huyu Nuaim ibn Mas'udi aende akawazuie wafuasi wa Muhammad ambao kapata taarifa wanakuja nyuma yao. Alladhi, huyu Nuaim ibn Mas'ud al-Ashja'i ni mtu ambaye arsalahu Abu Sufyan, katumwa na Abi Sufyan liyuthabbita almuslimin, awazuie njiani Waislamu. Kwa hiyo ni shaitani, ni mfuasi wa shaitani au ni shaitani wa kibinadamu, katumwa na shaitani mwenziwe Abu Sufyan. Qala Abu Hayyan, lakini Abu Sufyan alisilimu baada ya fathu Makkah, akapigana vita viwili vitatu kabla hajafa, alisilimu. Wa innama Nusiba ila shaitani, huyu ingawaje ni mtu ni Mkureshi wanamjua, kanasibishwa na shaitani liannahu nashiun an waswasatihi wa ighwaihi wa ilqaihi, kwa sababu alivyovibeba na akavifanyia kazi ndo vile vile vitu vya shaitani. Yeye kazi alizokuwa amefanya ni kuwatia wasiwasi watu nyoyoni, kuwadanganya, kuwapoteza, kuambia jambo ambalo sio uhalisia. Anachowaambia kuna kundi kubwa, hakuna kundi kubwa. Njiani watu wao wanaenda zao mbele. Basi tu alitaka watie wasiwasi wafanye kosa, na hayo ndo mambo anayofanya shaitani. Aya ifuatayo, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wala usiwasikitikie, usihuzunike kwa hawa watu ambao wanalinda na kutetea ukafiri. Bidii yao yote ya maisha ya duniani ni kulinda ukafiri wao. Yaani mtu anajua dini ipo na dini ndio kitu kitakachomfanya mtu kesho akhera awe mheshimiwa, lakini anasema mimi uheshimiwa nimeupata nje ya dini, nikenda kwenye dini napoteza hadhi yangu ya dunia. Kwa hiyo analinda hadhi yake ya dunia. Anajua kilichomuweka kwenye uheshimiwa cha dunia hakina thamani akhera, lakini na yeye kuupoteza uheshimiwa hapa duniani si jambo rahisi, hawezi kufanya hivyo. Hapa duniani yeye muheshimiwa kwenye ule ukafiri, lakini akiukubali Uislamu, akimkubali Mola mmoja aliyeumba, ule uheshimiwa wake kule ataukosa, atakuwa si mheshimiwa tena, atakuwa ni mfuasi wa kawaida wa Muhammadi. Kule yeye yuko juu, akikubali kuja huku yeye atakuwa yuko chini. Sasa hiyo biashara yeye hafanyi. Na Mtume wakati mwingine alikuwa anasikitika kwa sababu wengi katika hawa ni ndugu zake, kama huyo Abu Sufiani ni ndugu yake kwa nasabu, hao wengine kina Abu Lahabi, Abu Jahali ni ami zake kabisa katika nasabu. Wanavyoonekana ni watu wenye akili, wenye hikma, inakuwaje hawaelewi kuwa haki iko huku? Wanang'ang'ania tu ukafiri na wanafanya makosa ya dhulma na mauaji. Sasa akaambiwa Mtume kwa aya nyingi tu, mfano la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, we utajiangamiza bure nafsi yako, utajipa presha kwa kuwasikitikia watu kwa nini hawaamini. Au la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, we utajiangamiza nafsi yako, haya mambo achana nayo. Aliyekuwa kaamua kuchagua ukafiri humuwezi. We kazi yako kufikisha tu ujumbe, wakufahamu watafahamu, ndo hao wanakufuata. Asiyetaka kufahamu achana naye. Usiliweke moyoni jambo la kwa nini huyu haelewi, akili zote alizonazo mtu mwenye heshima yake. Utapata matatizo ya kiafya, presha itapanda na nini, ndio hiyo kujiangamiza nafsi yako. Kwa hiyo hataki, basi mwachie. Na hapa anaambiwa Mtume, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, wasikuhuzunishe hao watu wanaong'ang'ania ukafiri wakaulinda na kuutetea kwa gharama kubwa mpaka wakapigana vita. Wasikuhuzunishe, usihuzunike kwa ajili yao, utajipa wewe matatizo tu. Tasliyatan linabii sallallahu alayhi wasallam. Aya kama hizi ilikuwa ni za kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Effort yake ilikuwa ni kubwa kutaka watu wamfahamu, wasalimike na adhabu ya Allah. Lakini mtu ana lake. Wengine wanaomba kabisa, wanaambia Mungu, mie nipe duniani ninachotaka katika kukuasi na kuishi kimakosa, alafu tena nikiondoka hapa huko tukionana utafanya unavyotaka.
Tunachukua tenda kama wachawi. Anajua hii amali ni batil, lakini kuna raha fulani anaipata ya duniani pake. Kwa hiyo anakubali akufuru na kusema maneno magumu kwa mtu mwenye akili yake hawezi kuyasema. Mola wangu mimi nakufuru, lakini nataka kwa kukufuru kwangu yale ninayoyataka duniani kwangu unipe, nikirudi tena huko wewe utanihukumu unavyotaka. Sasa mtu kama huyu wewe utamweza wapi? Hobi yake yeye ni ule uraibu wake wa starehe yake, anasa yake ya dunia. Labda usiku anageuka mbwa, watu wengine hawawezi, anasumbua watu majumbani wasipate usingizi. Giningi ana kiti cha dhahabu anakalia, hakionekani na watu wa kawaida, lakini mwenyewe anakiona. Basi ndo raha hizo mwenyewe zimemtosha. Anaishi maisha magumu ya duniani, lakini mwenyewe ndo anaona raha, ana enjoy. Kwa hiyo wasikuhuzunishe watu kama hawa. Hili ni chaguo lao, wameamua kwa makusudi, kwa akili zao timamu. Haki wanaiona, lakini hawakubali kuifuata. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wala wasikuhuzunishe watu ambao wanang'ang'ania ukafiri. Tasliyatan linabii sallallahu alayhi wasallam, ni maneno ya kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anamwambia mtume wake, la tahzan wala tataallam ya Muhammad, usihuzunike wala usijipe maumivu, usijipe machungu ewe Muhammad. Huzuni ikiwa kubwa ina udhuru mpaka moyo, ukasikia mtu presha imepanda, ana msongo wa mawazo, ana hivi na hivi, afya inatetereka kwa sababu ya huzuni imezidi, mawazo yamekuwa mengi. Kwa hiyo usijifikishe kwenye hali hiyo ewe Muhammad. La tahzan, usiwe na huzuni, hata kama unaowahuzunikia ni watu wako, lakini utafanyaje? Na kadari ya Allah ndio ishapita, huyu kaamua awe huku. Wala tataallam, usijipe machungu na maumivu ya Muhammad, ewe Muhammad. Liulaika almunafiqina, kwa hawa watu wanafiki wametamka shahada wengine, au wanafiki au makafiri male, lakini wengine ndo Waislamu wanakuja msikitini wanasali, lakini vitimbi wanavyovifanya si vya kawaida. Mtume hatana hawa anaambiwa asiwahuzunikie sana, amwachie mwenyewe Mola wao, anajua atamaliziana nao vipi. Wamo ndani ya Uislamu, lakini siasa ina kipaumbele kwake kuliko dini. Muislamu Maka anaenda na pengine anaenda mara nyingi kuliko watu wengine, lakini hana haja na dini, ana haja na dunia. Dunia yake ndiyo kipaumbele chake, ndo chaguo lake la awali, the first choice, dunia yake. Kwa hiyo huku kwenye dini atakanyaga kanyaga, atadhulumu dhulumu, la kulipandisha juu yeye atalishusha, lile la kushushwa yeye ndo analipandisha juu, kwa sababu ndo linamuweka mjini. Sijui mnafahamu? Kuna mambo kwenye dini yanatakiwa yadhibitiwe, ni haramu, na mengine ni makosa ya kuangamiza jamii nzima, lakini yeye pale ndo anapata maisha. Kwa hiyo dini pale ataiweka pembeni, alitukuze lile linalobomoa dini ili yeye apate msimamo wa maisha. Ndio jambo linalomuweka mjini Muislamu, lakini dunia ndiyo kipaumbele chake cha awali. Kwa hiyo usiwahuzunikie hawa watu wewe Muhammad. Alladhina, watu ambao yubadiruna nahwa alkufri, wanaelekea kwa kasi ule upande wa ukafiri, japokuwa wanaonekana wamo ndani ya Uislamu, lakini wanaenda mwendo kasi kuukimbilia ukafiri na yale mambo ya ukafiri wanayalinda, wanayatetea.
Yale ya dini yanayotakiwa yalindwe na yatetewe, yakiteteresha dunia yake, yeye ndo anapambana nayo. Hata kama wanawachuoni kutiwa ndani au kufanyiwa silent killing, huyu bwana tatizo, kikwazo, mtupeni, anatupwa. Agizo hilo anatoa Muislamu, kamata huyo, funga huyo, huyu muweni, tatizo, kwa kulinda dunia yake. Dini inadhalilika, lakini kudhalilika kwa dini yeye kwake sio ishu, hakumharibii kitu, yeye dunia yake isiharibike. Sasa Mtume anaambiwa hawa watu, wewe niachie mwenyewe tu, wasije wakakupa pressure bure. Alladhina, hawa ni watu ambao yubadiruna nahwa alkufri, wanakimbilia ule upande wa ukafiri, tena wanaenda mwendo kasi, wana juhudi kubwa ya kuyapalilia, kuyalinda, kuyaenzi mambo ya ukafiri na makafiri. Biaqwalihim wa af'alihim, juhudi wanayoifanya huko ni kwa maneno yao wanayotamka na matendo wanafanya. Kama hiyo kamata, piga, ua, ni vitendo vinafanyika. Hatukubali, hatumuonei haya mtu. Muislamu anasema hivyo, analinda dunia yake. Kwa hiyo maneno mabovu atasema na vitendo vibaya atafanya kulinda dunia yake. Kwa hiyo hata huo wakati wa Mtume hao watu walikuwepo, na ndio waliokuwa wanamsumbua, ni maadui wa ndani wa Mtume. Anaambiwa wasikupe pressure, nimeshakupa wewe mbinu ambazo kwako zitakuwa ni safety precautions, uwafahamu na ujue vya kudili nao, lakini usihuzunike mpaka na wewe ukadhurika afya yako. Usifanye hivyo. Wala tubali bima yudhhiru minhu, bima yadhharu minhum, wala usibali kwa yale yanayojitokeza katika juhudi zao ndogo ndogo. Mara wamefanya hili, mara wamefanya hili, mara wamefanya mkakati huu. Wala usibali min athari alkaidi lilislami wa ahlihi, wanafanya hujuma za ndani, vitimbi mbalimbali vya kuufanyia Uislamu na Waislamu, lakini wewe usishughulike. Maintain your position, fanya jukumu lako kubwa ulilotumwa. Haya mambo mengine kidogo regeza kamba. Wanafiki. Innahum, hakika ya watu hawa, lan yadhuru llaha shay'a, hawamdhuru Allah chochote, hawamuharibii Allah chochote. Maharibiko yanapatikana kwenye nafsi za watu, maana wengine katika jamii hawa wanawathamini, wanawasikiliza. Wafikum samauna lahum, Allah amesema katika nyinyi waumini muko mnaowasikiliza sana hawa watu, mnawathamini sana jamaa hawa. Sasa madhara yatakuja kwa wale wanaowathamini, kama vile tulivyoambiwa shaitani anavyofanya. Nguvu ya shaitani iko kwa watu ambao wamemkabidhi nyoyo zao, lakini wale ambao nyoyo zao wamemkabidhi Allah, shaitani hawawezi. Lakini na nguvu ya watu hawa kwenye jamii inapatikana kwa wale ambao wamewakabidhi nyoyo zao. Waliomkabidhi Allah nyoyo zao hawawezekani kudhurika na vitimbi vya watu kama hawa. Watabaki salama kwa dini yao na wametengeneza future yao kwa marejeo mazuri ya akhera. Innahum lan yadurru llaha shay'a, hawa watu kweli wana vitimbi, wana hujuma ndogo ndogo wanafanya, lakini hawamdhuru Allah chochote. Madhara yanaweza yakapatikana kwa watu watakaowaendekeza, lakini hao watakaoendekeza nao Allah hawamdhuru chochote. Maana hata shaitani alivyosema, thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim fala tajidu aktharahum shakirin, kesha nitakwenda kuwakalia hawa uliowatukuza mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, na hutowakuta wengi wenye kukushukuru.
Allah akamwambia tokelea mbali, wewe na watakao kufuata katika hawa mnajaza motoni nyote. Kwa hiyo hapo Allah hajadhurika. Maonyo yote ni kwamba mtu atafute salama ya nafsi yake mwenyewe. Ukiona salama yako ni kuwatii viumbe kwa kumwasi Muumba, wewe na uliyemtii nyote mnaenda mahala pamoja, Muumba hamjamdhuru kitu. Kwa hiyo kama kuna dini, dini itabakia salama. Kama ni juhudi za kuitoesha zimefanywa tangu ilipoanza kuhubiriwa mpaka leo ipo, wananufaika nayo wenye kunufaika, na wapiga vita hawaishi kupiga vita na bado ipo, hawajaiweza. Kwa hiyo Allah hajadhurika hapo, ila wanaodhurika ni individuals, mtu mmoja mmoja. Akishabikia kulia atakuwa ni mtu wa kulia, akishabikia kushoto atakuwa ni mtu wa kushoto. Ni mtu yuko huru, yuko kwenye mtihani wake, anaweza akachagua lolote. Kwa hiyo Mtume kaambiwa wasikusumbue, wewe fanya jukumu lako la msingi, haya mambo mengine yaache kama yalivyo. Hawa wanafanya wanayoyafanya, lakini hawawezi kumdhuru Allah chochote. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wala wasikuhuzunishe ewe Mtume wale wanaopigania ukafiri, wanaong'ang'ania ukafiri, wakaenda kinyume na taratibu na mpango wa Mola Muumba. Innahum lan yadurru Allaha shay'a, hawa hawana uwezo wa kumdhuru Allah chochote. Innahum bikufrihim, hawa watu kwa kule kukufuru kwao, kwa kukataa kwao maagizo ya Mola wao, lan yadurru Allaha shay'a, hawawezi katu kumdhuru Allah chochote. Umeamrishwa jambo ukagoma, hukutaka, unafikiri ndo unamkomoa aliyekuamrisha? Hujamkomoa. Dhara ya kugoma kwako inarudi kwako mwenyewe. Hujamdhuru, hujamkomoa aliyekwambia swali, ukasema si swali, mie sioni faida yake. Hujamkomoa. Usidhulumu, ukasema hakuna anayeishi bila kudhulumu, nitadhulumu. Hujamkomoa aliyekukataza, unajikomoa mwenyewe. Kwa hiyo hawa Mtume anaambiwa wasimsumbue moyo wake mpaka akapata matatizo ya kiafya. Hawa hawamdhuru Allah chochote. Wa innama yadhuruna anfusahum, kinachotokea kwa ule ushindani wao wanajidhuru wenyewe, wanadhuru nafsi zao wenyewe. Kwa hiyo wewe fanya kila unaloona linawezekana, uko huru, una khiari, lakini ukweli utabaki pale pale. Hili ni haramu, litabaki kuwa ni haramu. Hili ni dhambi, litabaki kuwa ni dhambi, japo linapendwa na watu wengi, wanalilinda wenyewe, litabaki kuwa ni dhambi tu. Na mkifanya hiyo dhambi, aliyesema sitaki hamjamdhuru bado. Madhara ya kufanya kwenu yanarudi kwenu wenyewe. Yuridu Llahu, hawa kuwa hivi na wakang'ang'ania wanayoyang'ang'ania, na Allah bado akawaacha tu, hajawaangamiza. Yuridu Llahu, anataka Allah alla yaj'ala lahum hadhan fil akhirah, asiwape sehemu yoyote ya mafanikio ya akhira. Kama ni kulipwa kwa baadhi ya waliofanya katika mema, sio umetamka shahada, wanaswali, wanatoa sadaka, wanafunga, wanakwenda hija, wanafanya hichi. Kuna mambo mengine Allah huwa analipa hapa hapa duniani, alafu mkawa mmemalizana. Una mengi umefanya ya kheri baada ya shahada, ni mema na tuseme yawe yamekubaliwa, lakini mengine mengi unafanya ya shari yanafuta yale ya kheri uliyoyafanya. Malipo yako kwa kheri ulizofanya, kwanza ni istidraji, Allah atakupururia, pengine uwe mzima wa afya, umwi, pesa zinazidi, maisha yako mazuri, umewapita watu wengi, unakaa kwenye nyumba ya fahari, unapanda gari la fahari, afya yako nzuri, na mambo mengine mengi ya neema Allah anakupa.
Anakulipa kabisa. Siku ya kurudi watu wanakabidhiwa vya kwao, wewe unaambiwa wewe huna. Hawa walinikabidhi mimi, nikawatunzia amali zao, wewe hukunifanyia mimi. Kwamba mtafute uliyemkabidhi amali zako, Mungu wako uliyemwabudia akupe, utampata wapi? Kwa hiyo kinachojiri kwa watu ambao wanafanya sivyo na bado wakawa wanaendelea kuishi vizuri, yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hadhan fil akhirah, Allah anataka amalizane nao kabisa hapa hapa duniani, wasipate sehemu yoyote ya malipo ya akhira. Kheri yoyote ya akhira hawana, anamalizana nao hapa hapa. Yuridu taala, anataka Allah mtukufu, bihikmatihi, kwa hikma yake, wa mashiatihi, na matakwa yake, alla yaj'ala lahum nasiban min athawabi fil akhirah, kwa walioyafanya duniani Allah huwa anataka amalizane nao, asijalie kuwa kuna chochote cha thawabu cha kwenda kulipwa hawa akhira. Kwa ndo kuna mtu hapa duniani dhalim, anadhulumu, na watu wanashuhudia fulani anadhulumu, hapa anakosea na anasema maneno ya kishujaa, na watu wanashuhudia wanaodhulumiwa na wanasikia maombi wanayoomba wenye kudhulumiwa, na Mola yupo anaona, lakini kama hajasikia, dhalim bado yupo. Leo kadhulumu huyu na kesho anamdhulumu mwingine. Wanaodhulumiwa wanaonekanwa, wanasikitika, na Allah subhanahu wa ta'ala hajazuia kwa nguvu dhulma ya anayedhulumu, na wala hajatetea kwa nguvu dhulma ya anayedhulumiwa. Mambo yanaenda kama yanavyoonekana. Yote sio kwamba Allah akasahau au kaishiwa nguvu, kwa hikma yake anayaendesha hivyo mambo. Kuna siku ya malipo huko mbele, kila mwenye haki yake ataikuta haki yake. Hawa Allah anataka asiwajalie kupata sehemu yoyote ya malipo ya akhera. Raha zao, neema zao, malipo yao wanapata hapa hapa duniani. Walahum adhabun azim, wakirudi huko akhera, badala ya kulipwa chochote katika thawabu watakuta adhabu kubwa tu. Walahum adhabun azim, badala ya kukuta chochote katika neema ya kheri walizofanya watapata adhabu inayouma, adhabu kubwa. Yani walahum fawqa alhirmani min athawabi, watakachokipata huko akhera pamoja na kunyimwa thawabu, baada ya kunyimwa thawabu, basi adhabun adhimun fi nar, watapata adhabu kubwa kwenye moto wa Jahannam. Ulaika alladhina habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun, hawa ni watu wamefanya amali nzuri nyingine, lakini habitat a'maluhum, amali zao zimeondoshewa thawabu, hazistahiki kulipwa, hazina viwango. Wa fi nnari hum khalidun, na kwa sababu hawana tena cha kulipwa akhira, kwenye moto watakaa milele. Innal ladhina ishtarau al-kufra bil imani, hakika ya watu ambao wamefanya biashara mbovu kama wale tuliosoma katika Suratul Baqara, ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda wal adhaba bil maghfira fama asbarahum ala nar. Hawa ni watu wamefanya biashara mbovu. Ishtarau dhalalata bilhuda, wamepewa hidaya, mwongozo, ni kitu chenye thamani kubwa, wakakitizama wakakichezea, halafu wakaona hakina maana na wao, wakatumia ile hidaya, mwongozo, kama pesa ya kwenda kununulia upotovu. Kwa hiyo wamepeleka ile hidaya mahala pengine, wakaitupa huko ili wachukue kule upotovu ndo walioupenda.
Ni lugha ya mshabaha, Allah kafananisha. Ishtarau, ishtirani kununua, na kununua unatumia gharama, lazima unatoa thamani fulani ili ununue hicho kitu ambacho kiko kwa mwingine. Huu upotovu ulikuwa uko mbali nanyi kama waumini, na mmetamka shahada mbili. Upotovu lazima uwe uko mbali na nyinyi. Nyinyi mmepewa uongofu, lakini uongofu huu mtu anauchezea, anauona hauna maana na yeye, anaupeleka mahala mbali kuutupa, ili kule akachukue kingine. Upotovu ndo ulo kule, aje ang'ang'anie akae nao. Kafanya biashara, lakini biashara haina tija. Wala adhaba, wamenunua na adhabu. Adhabu madamu umetamka shahada, we ni muumini, adhabu ishakuepuka, inapaswa iwe mbali na wewe. We ukapewa kitu cha kukijikinga na adhabu, basi omba msamaha. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mola wenu kutokana na mistakes mnazofanya, kwa sababu Mola wenu ni mwenye kusamehe sana. Ukikiri tu makosa na kuomba msamaha na kusamehe. Lakini hii bidhaa ya kuomba msamaha uliopewa wewe uitumie ili unufaike nayo, na yenyewe unaichezea. Baada ya kukosea hata hukumbuki kuomba radhi, kuomba msamaha. Unaifanya hii kama ndo thamani, maghfira hiyo unaifanya kama ndo thamani, unaenda kuitupa mahala mbali, ukanunue adhabu ndo ukae nayo. Ishtarau dhalalata bilhuda, wamekwenda kuununua upotovu, thamani yake ni ule uongofu waliopewa wao, wakaenda wakauweka kule, wakachukua upotovu. Wameambiwa nyinyi mna udhaifu, mnakosea kosea sana, basi ombeni msamaha. Ile fursa ya kuomba msamaha waliokabidhiwa wakaiona si kitu, wakaipeleka kule, wakaenda wakachukua adhabu ndo wakavaa wao. Sijui kama imefahamika hiyo lugha. Wamefanya biashara mbovu ya kununua adhabu baada ya kupoteza fursa ya kuomba msamaha. Maana Allah anabembeleza, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini, ndiyo mmeshakosea, tubieni basi kwa Allah, na mkitubu mtubu kweli kweli, toba ya kweli, Allah atakusameheni. Mtu mpaka anafika kufa hajafanya hiyo, hajaitumia hiyo fursa ya kusema Mola wangu nimetubu, Mola wangu nisamehe. Hili pia linakuwa gumu, lakini jepesi kwake ni kuenjoy, kustarehe na mambo mengine. Siku zinaenda mpaka zinamalizika tap, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kafa vibaya. Kwa hiyo na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina ishtarau al-kufra bil imani, ni biashara, lugha ya mshabaha. Wale walionunua ukafiri, thamani ya kununulia ukafiri ni ile imani waliokabidhiwa wao. Wewe si umepewa imani, tunza imani yako hii. Anasema hii imani si kitu mali, haina maana na mimi. Kwa hiyo anaipoteza imani yake, anaenda kuitupa mahala mbali kule, akachukue ukafiri. Kuamini anasema hakuna maslahi, kukufuru ndo kunako maslahi. Kwa hiyo anaenda kuununua ukafiri kwa kupoteza ile imani yake. Ni lugha. Innal ladhina, hakika ya watu ambao ishtarau kufra, wamekwenda kununua ukafiri bil iman, kwa kupoteza imani yao, wamekwenda kutupa imani ili wachukue ukafiri. Lan yadhuru llaha shay'a, na hawa pia wakifanya maamuzi haya hawatomdhuru Allah chochote. Allah hadhuriki kwa wewe kumkufuru. Wewe kufuru utakavyo, hujamdhuru wala hujamkomoa Allah subhanahu wa ta'ala. Madhara ya ulichofanya utakuja kuyaona mwenyewe. Walahum adhabun alimun, na malipo ya kazi yao ya biashara yao hii, hawa watapata adhabu inayouma. Innal ladhina ishtarau al-kufra bil imani, watu waliofanya maamuzi ya kuununua ukafiri kwa kuipoteza, kuitupa imani yao. Lan yadurru llaha shay'a, hawa hawamdhuru Allah chochote. Walahum adhabun alimun, na ipo kwa ajili yao adhabu inayouma. Alladhina stabdalu al-kufra bil imani, ishtarau. Alladhina stabdalu, wale waliobadilisha al-kufra bil imani, wamefanya mabadilishano ya kwenda kuutafuta ukafiri ulipo kwa kupeleka au kutupa imani yao. Ili upate ukafiri uishi duniani vizuri, lazima imani uitupe. Imani ndo ulichopewa wewe, kitu cha tunu, uienzi, uitunze, ndio inaokufanya wewe uwe mheshimiwa duniani na akhera. Unaishi hapa ukiwa umeridhiwa, na ukiondoka hapa umeridhiwa kwa imani. Umeona imani si kitu mali, unaishi kienyeji yenyeji bila ya imani. Imani yako umeipoteza ili upate kuweka mahala pa imani uweke ukafiri. Biashara umefanya lakini haina tija. Innal ladhina stabdalu al-kufra bil imani, hakika ya watu waliobadilisha mahala pa imani yao wameweka ukafiri. Imani wakaitoa wakaweka ukafiri. Wahumul munafiquna almadhkuruna qablu, hawa ndo wale wale wanafiki. Kaja Mtume, wamesema wamemkubali, wamempa bai'a, wametamka shahada mbili, wanaswali swala tano japo huwa hawapendi, wanaonekana kwa nje ni Waislamu, lakini mahala pa imani wameiondoa imani wakaweka ukafiri. Ndo watu wenyewe. Anaishi mtu Muislamu kwa jina lake, mazingira aliyotokea, familia yake, lakini maisha yake yote, methodology ya maisha yake ni ukafiri mtupu. Muislamu tu kazaliwa, lakini akaona Uislamu umemrejesha nyuma sana kimaendeleo, katupa imani yake, mahala pa imani akaweka ukafiri. Moyo wake huo huo mmoja hauwezi kubeba vitu viwili, kikikaa kimoja kingine kinakosa nafasi. Kwa hiyo pale pahala ilipokuwa imekaa imani, akisema imani inanirejesha nyuma, bora mimi nitupe hii, mahala hapa niweke ukafiri, ndo nitaishi vizuri. Watu ndo sisi tunafanya hivyo vitu, lakini Allah anatupa taaluma ya kwamba wanaofanya kazi hii lan yadurru llaha shay'a bikufrihim, lan yadurru llaha bikufrihim, hawamdhuru Allah kwa kule kuchagua kwao ukafiri. Wameshakufuru wengi huko nyuma na hawajamuharibia Allah chochote. Na wewe ukikufuru na mwanao na mjukuu wako haina tatizo, hujamdhuru Allah chochote, bado yupo na ulimwengu wake unaenda, mambo yanaenda kama kawaida. Lakini huko mbele kuna njia panda, kuna watakao kwenda kulia na watakao kwenda kushoto. Itakuwa wewe umejichagulia njia ya kushoto, huko ndo utaona kosa lako na huko ndo utajutia maamuzi yako. Lakini Allah hujamdhuru chochote kwa sababu ya kukufuru kwako. Alladhina stabdalu al-kufra bil imani, watu waliobadilisha wakaweka ukafiri pahala pa imani. Wahumul munafiquna almadhkuruna qablu, hawa ndo wale wanafiki waliotajwa tangu huko nyuma. Lan yadurru llaha bikufrihim wartidadihim, hawamdhuru Allah kwa sababu ya kukufuru kwao na kutaradadi kwao, kuritadiritadi kwao, hawamdhuru Allah. Yani mara muislamu mara kafiri, mara muislamu mara kafiri. Idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sasa mchezo gani unacheza huu? Unatafuta maslahi ya dunia, ndo utalipwa hayo maslahi ya dunia, lakini ndo Allah anamalizana na wewe kabisa. Walahum adhabun mu'limun, watapata imeandaliwa kwa ajili yao huko mbele wanakoenda adhabu yenye maumivu, adhabu chungu, ina machungu makubwa.
Kwa leo inshallah tuishie hapa. Nitarejea tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno kama dasturi yetu, tudhibiti maana ya maneno yaliyotumika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama dhalikumu shaitanu, si vinginevyo eleweni, huyu aliyekwambieni maneno huyu ni shaitani. Yukhawifu awliyaahu, anawahofisha watakaokuwa tayari kumfuata. Kwa hiyo nyinyi msiwe watakaokuwa tayari kumfuata. Fala takhafuhum, mashetani kama hawa msiwaogope, msiwahofu. Wakhafuni, na siku zote niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli. Jueni nguvu ya Allah haifanani na nguvu ya kiumbe wake yoyote, hata awe ibilisi. Kwa hiyo wa kuogopewa ni Allah na sio mwingine yoyote asiyekuwa yeye. Kama ni waumini, tambueni pawa ya Allah na mumuogope peke yake na mumuabudu peke yake. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wala ewe mtume wasikuhuzunishe wale wanaong'ang'ania ukafiri, wanaopigania ukafiri. Kafiri ndo wanaona yeye mwenziwe kuliko muislamu mwenziwe. Innahum, hakika ya watu hawa, lan yadhuru llaha shay'a, hawamdhuru Allah chochote. Yuridu llahu, anataka Allah hapa duniani, alla yaj'ala lahum hadhan fil akhirah, kwa yanayojiri amalizane nao kabisa, asiwajalie kupata chochote cha kwenda kulipwa akhira. Yuridu llahu, anataka Allah, alla yaj'ala lahum, asijalie kwa ajili ya watu hawa, hadhan fil akhirah, sehemu ya kwenda kunufaika katika malipo ya akhira. Hapa si wameprefer ukafiri, basi wacha waende kwenye ukafiri, Allah atamalizana nao hivyo hivyo. Wamekubali shahada, lakini wanaifanyia khiana, wanakwenda kinyume nayo. Wametamka Uislamu, wanaishi kikafiri. Kwa hiyo Allah anataka amalizane nao hapa, asiwajalie sehemu yoyote ya malipo ya akhera. Walahum adhabun azimun, na badala ya chochote kupata akhera, huko Allah kawaandalia adhabu kubwa. Innal ladhina ishtarau al-kufra bil imani, hakika ya watu ambao wamenunua ukafiri kwa imani, wamepeleka imani wakachukua ukafiri. Kuna mtu siku moja alinipa mfano wa kwao bara huko nilikokuweko, anasema pale kijijini kwetu maeneo ya Shinyanga Shinyanga pale, wakati huo wa ukoloni, wazee walikuwa wanacheza bao. Nyumba zao ndo kama mnavyoona zile za udongo, zimechanganywa changanywa na mavi ya ng'ombe, vile vibanda vibanda vidogo vidogo vile, ndo wanaishi wenyewe. Sasa wakati mwingine hukaa sehemu wanacheza cheza bao, kete za kuchezea lile bao, kuna mawe fulani yanang'ara ng'ara hivi, wenyewe ndo wanachezea. Akapita Mjerumani siku moja pale, akatizama watu wanacheza bao, watu ndo wako huku Afrika kizani huku, elimu hakuna, yale mawe wanaochezea bao hata hawayajui. Mjerumani yeye akajua ile ni diamond, mwadui mwadui pale, almasi ipo nyingi. Basi kenda zake Mjerumani hakuambia kitu. Siku ya pili kaja na boksi lake zina kete za plastiki, zina rangi nzuri nzuri hivi, akaambia hizi chezeeni bao, hayo mawe nipeni mie. Wakamkusanyia, ukitaka na mengine tunayo. Wakaenda wakamkusanyia, wakampa. Wanachezea bao almasi, hawaijui thamani yake zama hizo, dark ages. Mwenye kujua thamani yake ndo kaja kuchukua, akawaletea plastic hivi zina rangi rangi, gololi gololi za plastic, akamwambia hizi nzuri zaidi, nyepesi na nini. Basi wakafurahi, wakamkusanyia mawe ya almasi wakampa. Sasa mtu duniani, yeye kaja duniani anaona dunia inang'ara nzuri, kila cha dunia anakitaka.
Kwa hiyo anakitaka cha dunia kwa gharama yoyote, hata kuuza kile cha thamani imani yake, ataitupilia mbali imani apate maslahi madogo ya dunia. Kwa hiyo Allah anampa, kama umechagua hicho chukua, ndiyo eh? Kwa hiyo innal ladhina ishtarau al-kufra bil imani, hakika ya watu ambao wamenunua ukafiri kwa kuipoteza imani yao. Waliitupa imani kwanza, pale mahala pa imani waweke ukafiri, ndio unafiki huo. Lan yadhuru llaha shay'a, watu kama hawa hawamdhuru Allah chochote. Walahum adhabun alim, na huko mbele ya safari ipo kwa ajili yao adhabu yenye machungu. Wala yahsabanna alladhina kafaru. Hii tumesema tuiache, tutakuja kusoma darsa ijayo biidhnillahi taala. Au sijasoma zote, nimesoma katikati, basi narudia tena, narudia tena tuliposoma leo, alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum, waumini ambao waliambiwa na watu, jamaa wamekusanyika kwa ajili yenu. Alladhina, waumini ambao qala lahumun nasu, watu waliwaambia, inna nnasa qad jama'u lakum, watu wamekusanyika kwa ajili yenu, hapo wako vizuri. Fakhshawhum, waogopeni, rudini. Maneno hayo hayakuwatisha, lakini badala ya kutishika, fazadahum imana, maneno hayo yaliwazidishia imani. Waqalu, na wakasema, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah anatutosha kuwa mlinzi wetu na ni wakili bora wa kutegemewa. Tunaye wakili bora kuliko mawakili wote. Fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin, kwa kitendo hicho walichokifanya wakarudi na neema za Allah na fadhila za Allah. Kawaneemesha Allah kwamba safari yao hii ya pili ilikuwa ni salama, hawakukutana na matatizo yoyote. Na fadhila zake ni kwamba kawalipa kwa kitendo chao hichi thawabu nyingi, value ya kazi yao ikawa ya juu. Lam yamsasuhum suun, hawakupatwa na baya lolote. Wattabau ridwana Allahi, wakafuata radhi ya Allah, yani radhi ya Allah ikawa pamoja nao, Allah akawaridhia. Ndio maana huwa tunasema radhiyallahu anhum, wallahu dhu fadlin azim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Innama dhalikumu shaitanu, hakika hawa wanaokufanyieni vitimbi kama hivi, huyu huwa ni shaitani. Yukhawifu awliyaahu, hutumia tekniki hizi kuwatia hofu wafuasi wake, kuwashawishi wakubaliane naye. Fala takhafuhum, kwa hiyo nyinyi kama waumini msiwaogope hawa mashaitani. Wakhafuni, siku zote niogopeni mimi, kukhalifu amri zangu, msende kinyume na mimi. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wala wasikuhuzunishe ewe Mtume wale wanaong'ang'ania ukafiri, wanautafuta kwa gharama ukafiri, na walipaswa wawe mbali nao, lakini wao wanautafuta haswa. Innahum lan yadurru llaha shay'a, hawa watu hawamdhuru Allah chochote. Yuridu llahu alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah, Allah anamalizana nao kabisa, anataka asiwape sehemu yoyote ya malipo au fadhila za akhira. Walahum adhabun azim, na watapata adhabu kubwa. Innal ladhina ishtarau al-kufra bil imani, hakika ya watu walionunua ukafiri kwa imani, wamekwenda kuununua ukafiri ulipo kwa kupoteza imani yao. Lan yadhuru llaha shay'a, hawa hawamdhuru Allah chochote. Walahum adhabun alimun, na watapata adhabu kubwa. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi